Kama ilivyokuwa kawaida yangu kila siku kukuletea historia za kusikitisha na za kusisimua, leo nimekuletea hii ambayo inamhusu mwanamke ambaye alikubali kupambana na chui ili kukwepa kubakwa. Ndiyo, umenisikia vizuri, alipambana na chui usiku wa manane ili kuepuka kuingiliwa kwa lazima. Na huwezi amini, pamoja na matatizo yote aliyopitia, utakwenda kujua kile watu walichomfanyia na kugusa moyo wake.
Kukutana face to face na chui ni jambo ambalo kila mtu anaogopa, na kitendo cha kuamua kupambana naye bila kuwa na silaha yoyote ni jambo lisilowezekana kirahisi. Labda mtu uwe na mafunzo juu ya kupambana na wanyama. Kila mtu anajua kwamba Samson alishawahi kupambana na simba, lakini sio chui. Na leo nimekuletea historia ya mwanamke ambaye alishawahi kupambana na chui.
Yes. Oh yes.
Sasa nikikimbia katika barabara, karibu sasa nigongwe na trailer. Hapo ndio sasa nilivuka barabara, hapo ndio nilipatana na chui.
Siku moja majira ya usiku sana, mwanamke huyu alikutana na chui akapambana naye, na jamaa mmoja ambaye ni mwendesha malori alimfuata na kutaka kumbaka, lakini mwanamke huyu alipingana na kitendo hiko, na anasema kama endapo angemruhusu mwanaume huyo basi asingepatwa na mkasa huo.
Mimi huwanga na regret sana kwa nini sikukubali huo dereva ama hao wenye walikuwa hapo kwa lori wafanye hivyo walikuwa wanataka, sababu ningekubali saa hii singekuwa napitia hizi changamoto.
Mpenzi mtazamaji wa Afrimax Swahili, nitakuelezea sababu zilizopelekea mpaka mwanamke huyu kupambana na chui na mkasa aliokutana nao juu ya dereva wa lori. Kwenye historia hii tunakuletea leo, tunamzungumzia mwanadada ambaye anaitwa Irene, ambaye amekaa kimya kwa muda mrefu sana bila kuambia watu sababu iliyompelekea mpaka kuwa na muonekano huu. Ni dada mpambanaji, na pia ukiangalia chumba chake bado anajitafuta.
Kwa majina naitwa Irene Bithesami kutoka Machakos.
Yeye ni mzaliwa wa kwanza kati ya watoto watano na pia ni mpambanaji sana. Na alikuwa mpambanaji sana akiamini kwamba yeye ndiye ambaye atakuwa anategemewa na wazazi wake na ndugu zake wengine, maana alikuwa akiishi yeye na ndugu zake pamoja na mama yake tu. Ilikuwa ni siku moja asubuhi na mapema, rafiki yake na Irene alikwenda mpaka kwa Irene huku akiwa amejifunika blanketi na kwenda moja kwa moja kwenye sikio lake na kumnong'oneza na kumwambia kwamba kuna kazi ya library imepatikana mjini, hivyo anatakiwa waende. Basi Irene na rafiki yake walijitahidi kupaki vitu vyao haraka sana ili kwenda mjini Nairobi. Ilikuwa ni habari njema sana kwa Irene, kwani alikuwa akiamini maisha yake yanakwenda kubadilika, kwa sababu alikuwa akitegemea kupata pesa nzuri ambayo ingeweza kumsaidia kwenye mahitaji yake mbalimbali pamoja na familia yake. Ingawa mshahara aliokuwa akitegemea kupewa na ofisi hiyo haukuwa mkubwa, lakini Irene akaona bora aende kwa sababu alikuwa amekaa nyumbani kwa muda mrefu na pia alikuwa akihitaji kazi.
Machakos wote wanaamini.
Waliamua kusafiri kwa zaidi ya kilomita 63 kutokea Machakos ambapo walikuwa wakiishi mpaka kaskazini magharibi mwa Nairobi. Lakini huwezi amini, baada ya kufika Nairobi hakukuwa na nafasi ya kazi kwa Irene. Baada ya kufika jiji la Nairobi, nilikuta nafasi yangu ya kazi imechukuliwa na mtu mwingine ambaye alikuwa akifanya kama mimi. Kutokana na Irene alikuwa ametumia muda mrefu mpaka kufika Nairobi, akaamua kutafuta kazi nyingine ili asiwe amepoteza nauli. Basi alifanyiwa mchakato wa kufanya kazi za ndani. Aliulizwa kuwa ataweza kufanya na yeye akakubali kwamba ndiyo ataweza kufanya. Lakini mwajiri wake kitu cha kwanza alichohitaji kutoka kwa Irene ni kitambulisho chake, lakini kutokana na haraka ya kusafiri alikuwa amekisahau nyumbani.
Sasa hapo mimi sikuwa na ID.
Sikuweza kusafiri na kitambulisho changu kwa sababu nilikuwa nimekisahau. Hivyo nikamwomba bosi aweze kunipatia nafasi ya kurudi nyumbani kwenda kuchukua, na bosi wangu alikubali. Lakini kutoka Nairobi mpaka Machakos haikuwa kazi ndogo, maana Irene alikuwa akidhani kwamba ana akiba yoyote ya pesa iliyobaki, lakini baada ya kuangalia akaona hana kitu. Hivyo ikamlazimu aanze kutembea kwa miguu kwa ajili ya kurudi nyumbani. Na alifika sehemu akawa anasimamisha malori ili aweze kumpa lifti, lakini madereva walikuwa wanakataa. Safari ya Irene kutoka Nairobi kuelekea Machakos ambako ndo nyumbani kwao ilikuwa ni safari ngumu sana, na ndipo alipokutana na kijana ambaye alimsaidia kutafuta lori ambalo litaweza kumpatia lifti. Lakini kiukweli sikuwa na amani hata kidogo, na kumbe walikuwa na mipango yao juu yangu.
Hao wanaume walikuwa wawili kwa
Kwenye hilo gari walikuwepo wanaume wawili. Jamaa mmoja alitoka na tukabaki wawili kwenye gari. Ndipo akaanza kuniuliza maswali kama nimeolewa au la. Aliniambia kwamba anataka anipeleke mpaka Mombasa, lakini mimi nilikataa. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Baada ya kutumia kilomita 63 ili kufika nyumbani Machakos, dereva akatumia zaidi ya kilomita 400 mpaka kufika Mombasa, na Irene alikuwa amelala. Alianza kupata usingizi mzito baada ya kupewa maji na dereva huyo, na baada ya kushtuka akajikuta yuko Mombasa.
Mi nililala, kesho yake ndio nikajipata Mombasa.
Wakati dereva akiwa na mipango ya kumshusha Irene, gari lilipopunguza mwendo tu, Irene akaamua kujirusha, na ndipo dereva akaona bora achane naye ili kuepusha matatizo mengine. Irene alikutana na kijana mmoja ambaye ni mtu wa kabila lake, ambaye walikuwa wakizungumza lugha moja ya Kikamba, na ndipo akaamua kumuomba msaada.
Wote huku alikuwa tu kijana mdogo.
Niliweza kumwelezea kile kilichonikuta. Tulitoka mahali hapo tukaenda mpaka sehemu ya wazi na tukakutana na mama mmoja ambaye pia alimwelezea kile ambacho kimenikuta. Lakini alikuwa akinilaumu kwamba ni kwa nini sikuweza kuomba msaada nyumbani nilipotoka.
Sasa kwa nini nilipanda trela?
Baada ya kuhangaika na kujielezea sana kwa kila mtu, watu walimsaidia kumtafutia mtu ambaye angeweza kumpa lifti. Basi akapatikana mzee mmoja ambaye alikuwa tayari kumsaidia Irene, na alisema kwamba anaelekea Machakos ambapo Irene alikuwa ndipo anapotaka kwenda. Na Irene akawa na imani juu ya huyo dereva na kudhani kwamba atafika salama. Mzee huyo alikuwa na kondakta wake kwenye gari hilo, lakini cha kushangaza, safari ilipoanza alimrudisha nyuma konda wake na kuanza kumtongoza dada huyo, lakini Irene alikataa. Hivyo dereva huyo akawa na hasira, na ndio maana akaamua kukaa kimya na kutokuongea chochote na Irene. Na wakati huo ilikuwa ni saa 5 usiku, na muda huo wakiwa njiani, giza nene, dereva na konda wake walishuka na kwenda nyuma ya gari kuongea. Walikaa huko kwa zaidi ya lisali moja, na waliporudi kwenye gari nyuso zao zilikuwa zimebadilika sana.
Huyo dereva sasa alianza kufungua belt tukiwa kwa gari.
Na waliporudi kwenye gari, alimuona mwanaume mmoja akiwa anafungua zipu ya jinzi yake. Akamuuliza, vipi, unataka kufanya nini? Lakini mwanaume huyo akamjibu kwamba hamna kitu. Wanaume hao wawili wakawa wanamfosi Irene ili wafanye naye mapenzi, lakini Irene alikataa na kupiga ukunga ili kuweza kupatiwa msaada. Wakati huo wakiwa njiani, walikuwa wanakaribia gari fulani ya polisi ambayo ilikuwa imepaki pembezoni mwa barabara. Basi gari ikawapita askari hao, na ndipo dereva akaamua kusimamisha gari na kumruhusu Irene ashuke ili apambane mwenyewe usiku ule.
Akasimama hapo mbele.
Dereva alisimamisha gari na kutupa mizigo yangu nje na akaniambia kwamba nitoke kwenye gari lao. Na ndipo na mimi nikashuka, nikaamua kurudi kwenye gari la polisi ambalo tulikuwa tumeshalipita. Na ilikuwa ni kama umbali wa kilomita 3 mpaka kulifikia. Na wakati ninakimbia huku nikiwa na mawazo kwa kile kilichotokea, ndipo chui alitokea na kunivamia. Huyo chui alinikamata mkono wa kushoto na kunijeruhi vibaya. Wakati wa purukushani hizo, alifanikiwa kunirusha kwenye vichaka ambavyo vilikuwa vina miba sana. Kutokana na uchovu wa safari na mihangaiko yote niliyopitia, mwili wangu ulikuwa umechoka sana, na ndiyo maana sikuweza kupambana na chui kwa nguvu. Basi nikakata tamaa juu ya kuokoa maisha yangu. Kama bahati, kuna mtu akawa anapita, na muda huo chui alikuwa ameshakimbia. Basi mtu huyo aliweza kutoa taarifa kwa polisi na waliweza kunifuata na kunichukua, kisha wakanipeleka hospitali kwa ajili ya matibabu zaidi. Lakini mkono wangu wa kushoto ulikuwa umejeruhiwa vibaya sana, hivyo nilivyofika hospitali walinitibu na mkono ukakatwa. Na baada ya miezi mitatu Irene akalazimika kurudi nyumbani, lakini wakati huo mambo yakawa yamebadilika. Ana kilema, hana kazi, mambo magumu. Chui huyo hakuweza kumjeruhi mkono tu peke yake, bali hata jicho lake la kushoto halifanyi kazi, na hata ukimtazama upande wa kushoto wa uso wake utagundua ni namna gani chui huyo alikuwa amemjeruhi vibaya. Yaani laiti dada huyo angekuambia pesa anazotakiwa kulipa kwenda hospitali mara kwa mara, lazima ungeshangaa. Na pia anatakiwa kila baada ya wiki moja kwenda hospitali kwa ajili ya check up. Na mbaya zaidi, hospitali hiyo iko Nairobi. Yaani hata kuweza kulipia tu tiketi ya kutoka hapa kufika Nairobi kwake ni kipengele. Na mambo yamekuwa magumu kwa sababu wote anaoishi nao hawana kazi ya kuwaingizia kipato. Wadogo zake ndo hivyo, mama yake hana kazi, yaani ni tabu kweli. Hali yake ya kiafya sio nzuri hata kidogo, lakini pia mkono wake kuna wakati unavimba sana, hivyo unapelekea kupata maumivu makali.
Yaani kiukweli inaumiza sana. Dada ambaye alikuwa ni mpambanaji leo hii amepata kilema ambacho kimemrudisha nyuma na kushindwa kufanya mambo mengine. Yaani sina hata pesa ya kuweza kumudu matibabu, kwa sababu kila ninapofika hospitali sipati huduma bure. Ninatakiwa nilipe pesa ndipo nipatiwe huduma, na ninaposhindwa kwenda hospitali nalazimika kutumia dawa za kutuliza maumivu tu, na hata mama yangu hawezi kumudu kwa sababu yeye ndiye mtu pekee ambaye tunamtegemea kulea wadogo zangu 6 ambao wote wapo nyumbani.
Sasa hata nashindwa ndarudi niende wapi? Yeah.
Hii ni nyumba ndogo ambayo Irene ndipo anapoishi. Kwa kutazama tu chumba chake utagundua ni jinsi gani dada huyu bado anajitafuta, na ukiongezea na tatizo lilolipata ndio kabisa. Na changamoto nyingine ni kwamba anapambana sana ili kuweza kupata hela ya kodi aweze kuendelea kuishi. Anasema kwake kufukuzwa na mwenye nyumba ni jambo la mara kwa mara. Kwa namna dada huyu alivyopitia changamoto imemfanya awe na msongo wa mawazo mara kwa mara, na anasema hata kuja kukaa kuamini dereva yoyote kwenye maisha yake. Tangu matukio yale yamtokee, amekuwa akiwachukia sana madereva, na anasema hata kuja kukaa kupanda lifti yoyote.
Mi huwanga na regret sana kwa nini sikukubali huo dereva ama hao wenye walikuwa hapo kwa lori wafanye vile walikuwa wanataka, sababu
Kuna wakati ninajutia sana kwa kile nilichokifanya. Muda mwingine nakaa najiuliza, kwa nini nisingewakubalia tu wafanye wanachotaka ili mimi niwe salama, na huenda ningefanya walichotaka nisingepata kilema hiki. Mtazame leo nilivyo, jicho langu halioni, mkono wangu ndo hivyo. Nikifikiria tukio hilo, kuna wakati najiona mimi ndiye ambaye nimeyataka. Na siku hizi nimekuwa muoga sana wa kukutana na watu. Muda mwingi nimekuwa nikikaa nyumbani, na pia saa nyingine, na muda mwingine ninachukia ninavyoishi, na ninaona kama sina umuhimu wowote wa kuishi. Pamoja na changamoto zote hizo Irene alizopitia, anasema bado ana moyo wa kujifunza mambo ya urembo, hususan saluni na kufanyia watu makeup. Anasema kama endapo angepata mtaji, basi angefungua ofisi yake ambayo ingekuwa inamsaidia kupata pesa. Hivyo anaamini kwamba kuna watu ambao wana saluni wangempatia kazi au mtaji, angeshukuru sana.
najua hapo nje kuna watu wengi wako na roho ya utu na najua watanisaidia sana.
Pamoja na ulemavu wake, hajawahi kutamani kukaa barabarani na kuombaomba. Mpenzi mtazamaji wa Afrimax, stori ya dada huyu ina mwendelezo wake. Hivyo ninakusii usiwe mbali na chaneli hii, maana nitakuletea mrejesho wake na wewe utabaki na tabasamu. Kiukweli dada huyu alitutafuta kwa muda wa zaidi ya miaka 2 na tulikutana naye, tukafanya naye mahojiano na mambo mengine yakaendelea.
Nimetafuta kwa miaka 2 ndio nikapata. Sasa hii tangu tuanze kuongea hatujamaliza wiki 2, na kushukuru sana. Ya, nimetafuta kwa miaka 2 sababu naonanga watu wengi hizo video watu wanasaidika na mna follow up hadi mnaona kama ni mgonjwa amesaidika kabisa, mtu ako na tatizo yoyote amesaidika.
Baada ya kukutana naye kwa mara ya kwanza, tuliweza kuanzisha kampeni kwa ajili ya kumchangia dada huyu, na wapenzi wa Afrimax walifanya kama vile tulivyotarajia. Tuliondoka, kisha baada ya miezi kadhaa tukarudi. Unataka kujua ni kipi kilitokea? Na hivi ndivyo ilivyokuwa. Wengi wetu tunaogopa kifo, ingawa hatujawahi kukutana nacho maishani mwetu. Lakini Irene Wambua ana sababu nyingi za kuogopa kifo, kwani kitendo cha yeye kukikaribia ilikuwa ni jambo la kuogopesha sana. Na bora basi ingekuwa ni asubuhi au mchana kweupe, huenda angepatiwa msaada, lakini ilikuwa ni usiku wa manane, yaani bila mtu yoyote karibu yake. Msichana huyu alikutana na chui, akapambana naye mpaka kupoteza fahamu. Na leo yupo tu akisema kwamba alikikaribia kifo, na mapigano hayo kama unavyomuona hayakumwacha salama. Mwanzoni tulipomtembelea msichana huyu alikuwa na maumivu makali moyoni mwake na kwenye mwili wake pia, maana alikuwa akihofia kwamba anakwenda kupoteza maisha.
Na alikuwa akisubiria jambo hilo baada ya kukosa matibabu ambayo alihitajika kupatiwa. Baada ya hapo, jamii ya Afrimax kutoka kote duniani ilikusanya pesa na ndipo tukaamua kurudi kumtembelea kwa ajili ya kumpatia msaada wa kifedha.
Wow, that is giving life for you. Sasa hapa ndani kuna kitu yako wamekuwekea. Mimi nataka wewe ujichukulie na hizo mkono zako zilizosaidianga ujiangalilie ni nini kwa hapa ndani. Tuone kama inaweza saidia hiyo upande yenye umesema kuna vitu nataka kufanya.
Papa, asante. Nasikia kulia.
Nasikia kulia. Unaonaje na fidaje?
Sana, feel poa sana. Haikuwa rahisi kwa hata tangu nikupigia hata hujamaliza 2 weeks nimekuja. Aki asanteni sana mafans na kwako papa, cause kama sio wewe singefikia wale mafans na au watu wa studio wenye wanatengeneza hii video inaenda viral. Mi nawashukuru sana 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 cause pain yangu sahii naona imetoka. Hata sahii si mimi nilikuwa najihurumia my mom. Yeah, my mom. Hata the neighbor pia, cause neighbor wangu huko ananionanga kwa hii channel yenu. So hata wao wanajua, ndo nilitokanga hiyo siku nimetoka Makueni kupeleka barua zangu, nikapata my mom amewekwa kwa tuktuk apelekwe OC. So pia na wathank na wenye wamesimama na sisi pia nawashukuru sana sana.
Kwa sasa Irene ni msichana mwenye furaha sana, lakini furaha yake imeambatana na makovu mwilini mwake ambayo atakuwa nayo kwenye maisha yake yote. Kama tulivyosema, alipoteza mkono wake baada ya kupambana na chui, na hiyo yote ilikuwa ni baada ya kuhaswa kwa muda mrefu kutafuta kazi kwa ajili ya familia yake na yeye mwenyewe. Kiukweli, kwa kile alichopitia mwanamke huyu kiliwagusa watu wengi, kwa sababu hakupata jeraha hili au makovu haya kwa kupenda, bali ni kwa kulazimishwa. Nilikuwa nikificha mkono wangu ambao umekatwa kwa kuvaa nguo zenye mikono mirefu. Sikutaka watu waone mimi ni mlemavu, na ndio maana nilikuwa nikificha mkono huu nikiwa kwenye matembezi yangu. Muda wote huwezi amini nilikuwa nikivaa nguo zenye mikono mirefu, lakini leo sitaki kuuficha tena. Nimekuwa nikijivunia kwa namna nilivyo. Jicho langu pia lilijeruhiwa na ninatumia miwani hii ya jua kila wakati ninapokuwa natembea wakati wa mchana. Na pia ninatumia dawa fulani hivi kwa ajili ya macho yangu ambayo ni gharama sana, na hiyo ninaitumia mara kwa mara ili kupunguza maumivu kwenye jicho langu. Nikisahau kutumia tu basi ninahisi maumivu makali, yaani lazima niwe na hizo dawa ili niweze kupunguza maumivu.
Basi hii tu inasaidia mambo mengi.
Kutokana na ujio wetu wa mara ya kwanza, aliweza kutuelezea mambo mengi sana, na alisema kwamba dawa zake zilikuwa ni gharama sana, na cha kushukuru Mungu ni kwamba aliweza kudhaminiwa hospitalini kwa ajili ya kupatiwa huduma kipindi amejeruhiwa na chui. Lakini hata hivyo ilikuwa haitoshi kwa sababu bado alihitaji pesa kuweza kununua dawa.
The process ya hospitali si iko.
Safari yangu ya kupata matibabu haikuwa rahisi hata kidogo. Mara ya mwisho uliponitembelea nilikuwa na udhamini kutoka hospitalini, lakini haikutosha kwa sababu nilihitaji pia kuchangiwa pesa kwa ajili ya kununua dawa. Nilipata matibabu, lakini hadi sasa bado ninahitaji matibabu kwenye macho yangu na mkono wangu pia. Kwa mfano, mkono wangu bado unauma sana, na madaktari wanasema itachukua muda mrefu mpaka maumivu hayo yaweze kuacha.
Hiyo time na wewe ni kama simu yako iko imejibiwa Kenya.
Wakati mwingine ninakuwa vizuri kabisa, lakini inafika wakati nahisi maumivu makali. Lakini ninajitahidi kupata matibabu kwa kadri ninavyoweza kwa ajili ya mkono wangu. Lakini mkono huu ambao unauona umekatwa pia unaniwezesha kufanya mambo mengi sana, ingawa upo hivi. Ninautumia wakati nikifua nguo au kufanya shughuli nyingine ndogo kama kupika nyama. Ndiyo maana nataka kupona ili niweze kuendelea na shughuli zangu kama kawaida. Kama mtoto wa kwanza katika familia ya watoto 6, Irene anajua majukumu yake katika kazi za nyumbani, ingawa wakati mwingine anapata ugumu kutokana na hali yake ya kimwili.
Mkono inanisaidianga kufanya vitu. Yeah.
Like vitu gani?
Naoshanga nguo, naosha vyombo, but si ati na force yangu. I do kutoka kwa heart yangu cause na feeling tu nataka kufanya vitu mingi, na naweza amka tu hivi na feel naosha nguo, na feel na panguza nyumba.
Na hii mkono.
Ya, natumia mkono lakini inanisupport. Kama ni nyanya, naweza ekelea nyanya hivi then mkono siko safi. Naweza shikilia nyanya hapo hivi alafu mkate kate.
Ukatakata.
Ya, na napikia wadogo wangu.
Oh, no, bado umesema ndio first born.
Ya. Ya, mi ndo first born.
Na watoto ngapi?
Kwetu tuko watoto 6.
Oh.
Yeah.
Kinachozidi kuleta changamoto ni kwamba mama yake pia aligundulika kuwa na ugonjwa. Mama yake alikuwa nguzo yake kwenye maisha yake na pia alikuwa ni mtu ambaye anamtegemea siku zote. Lakini sasa mama yake pia anapambana na maradhi yake ambayo yamekuwa yakimtesa siku zote.
To me, about my mom.
Mama yangu ndio kila kitu kwangu. Alinisaidia kwa miezi 3 nilipokuwa hospitalini. Alikuwa na mimi kila wakati. Hata baada ya kutoka hapo hospitalini, alikuwa akituhudumia sote kama familia. Alikuwa na huzuni sana kwa sababu nilijeruhiwa, lakini amekuwa akifanya kila kitu anachoweza kutusaidia kupata nafuu. Nitamshukuru siku zote za maisha yangu. Lakini kwa sasa yeye ni mgonjwa, hatujui anaugua kitu gani. Kiukweli ameguswa sana na hali yangu kwa sababu anatupenda sana. Wakati mwingine yani hatuna hata kitu cha kula, lakini yeye siku zote anahakikisha tunafurahi na tupo salama pia. Irene anashukuru kwa kila mmoja aliyechangia kumsaidia na anapanga kutumia fedha hizi kulipia bili za matibabu ya mama yake na vitu vingine vidogo vidogo.
So mi kitu ya kwanza hivi ndapeleka mama hosi, ni make sure amepigwa picha tumbo, tujue at least natibu nini. Then kitu ingine ya pili, I will pay the rent. Nilipe rent upate at least, unajua hata silalangi papa cause
Uko na miezi ngapi deni?
hii ni ya 4. Cause sasa tukilala nikisikia landlord amepita kwa plot naanzanga haiwezi kuwa na peace.
Tetemeka. Now, how much do you pay your rent?
Tunalipa 3000 because ni one room, one room.
Then what about mama kupeleka hosi? Hiyo ya ku check up 8K.
Ilikuwanga 8K kupigwa scan ya tumbo.
So 8K na.
Mpenzi mtazamaji, tumesikiliza hadithi ya Irene na tumejua sababu iliyopelekea mpaka yeye kukutana na majanga hayo. Je, una neno gani la kumshauri Irene? Tuwekee komenti yako. Asante kwa kutazama. Mimi ni Franci na hii ni Afrimax Swahili. Kumbuka kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.